Bwana, mitaa inazungumza, sio leo, toka zamani mnyama hana mpinzani. Hapa tumepata maneno halisi kweli kweli ya football kwa wekundu wa Msimbazi. Simba hatimaye ametinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Simba anauliza kunani? Kuna mtu anateseka? Kama uteseki basi ndivyo hivyo tena, mnyama ametinga hatua inayofuata kibabe kweli kweli, baada ya Nsingizini kuondoshwa, lakini Nsingizini walibugi step mchezo wa kwanza kwenye ardhi ya nyumbani kwao walipokubali kipigo cha mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, 3-0. Na leo Benjamin Mkapa ilikuwa ni kurelax tu, lengo ni kulinda yale matokeo ambayo waliyapata na kutinga pia kwenye hatua inayofuata. Mimi naitwa Nicholas John, niko hapa Katalambula Yusufu. Utakwenda kusikia mengi na mazuri, hasa zile dakika 90, nini hasa ambacho kimetokea na kwa nini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imepita hivi kibabe kama kimbunga. Hawa ndio wenyeji wa mashindano haya. Kwa vizuri, uzima upo na hulalamiki.
Yeah, nipo poa, sijui. Namshukuru Mungu.
Okay bana, Simba hatimaye amefanya kile ambacho tulikitaraji kufanya.
Yes. Ndio.
Ametinga hatua inayofuata kwa maana kuingia hatua ya makundi.
Sahihi.
Nini hasa ambacho umekishuhudia kwenye dakika zote 90 na nafasi ya Simba unaionaje kwenye mashindano haya ya kimataifa msimu huu?
Yes. Kikubwa kitu ambacho ameanza nacho kocha Dimitar Pantev ndio kitu ambacho pia alianza nacho Fadlu Davids.
Yes.
Ikiwa na maana kwenye kuselect kikosi. Mpaka sasa hivi tunakubali kwamba klabu ya Simba haina first 11, kwa maana mchezaji yote anao nafasi ya kuanza katika ile timu.
Okay. Ndio. Kabisa, kabisa.
Kitu cha kitofauti ambacho nimekiona, mwalimu ameanza na kikosi, ana mastreka watatu, lakini hakuanza hata mmoja. Ameanza na force number 9 ambaye alikaa Joshua Budo Mutale.
Yeah.
Tumeona jinsi ambavyo wanacheza pale, mwalimu anaangalia ni kwa namna gani timu yake anaweza akaitengeneza na akapata first 11 iliyokuwa bora. Kwa hiyo hii ndio faida mojawapo ya kupata ushindi wa magoli mengi ugenini.
Okay. Ndio.
Ama ukipata magoli mengi mechi ya kwanza, mechi ya pili unakuwa hauna pressure sana, unaweza ukatumia mechi hiyo kama kuangalia kwamba je, mchezaji wako fulani anaweza akafiti wapi, anaweza akafiti wapi.
Yes.
Kwa hiyo Simba niwapongeze kile ambacho walikifanya kule Eswatini, na leo hawakuwa na pressure kubwa sana, ingawaje pia kulikuwa na kelele kutoka kwa mashabiki wengine wakisema kwamba mbona kama kocha hivi anatuzingua hivi, selection ya kikosi watu hawajaelewa, lakini naamini mwalimu yeye ndo anajua nini ambacho anakifanya.
Yeah. Anakifanya.
Yes.
Very sure. Bana, sasa ukitazama Simba nafasi yake kwenye mashindano ya kimataifa namaanisha msimu huu unaionaje? Kwa sababu wamebadilisha kocha lakini bado amepata nafasi ya kutinga kwenye hatua inayofuata. Kiwango chake kinakuridhisha?
Kumekuwa na viwango vya hizi timu vimekuwa vikibadilika, yaani nikiwa na maana ya kwamba kuna baadhi ya timu huaga zinaanza kawaida, lakini baadaye zinamaliza vizuri.
Yes.
Klabu kama Al Ahly sijawahi kusikia ikisifiwa ikicheza vizuri, hata ikiingia hatua makundi unashangaa kuna mechi ambazo anapoteza, lakini mwisho wa siku unamuona kuwa bingwa.
Okay.
Kwa hiyo ni mapema sana sasa hivi kusema kwamba Simba anacheza vizuri ama anacheza vibaya, kwa sababu hizi mechi za awali zimekuwa zina namna yake jinsi ya kucheza. Tumeona hata kile ambacho amekifanya Azam kumtoa KMKM kwa aggregate ya goli 9, pia guarantee kwamba Azam sasa hivi wana timu bora, bali inategemea mpinzani ambaye unacheza naye na wewe unachanga vipi karata zako na umejiandaaje.
Yeah.
Lakini so far kuna mabadiliko ambayo nimeona kwenye kikosi cha Simba, hasa reaction pale ambapo anapoteza mpira, unaona kabisa mpira ukipotea sekunde 3 mpaka 4 tayari mpira anakuwa ameshauchukua. Lakini kitu kimoja tu ambacho kinakosekana kwa maana kutoa mpira kutoka kwenye eneo la kati na kwenda kupeleka eneo la mwisho, hapo kidogo ndo kuna changamoto na ndo sehemu ambayo pengine labda tunategemea mwalimu anaweza kaifanyia kazi eneo hilo.
Yeah.
Ana wachezaji wengi sana ambao wanao uwezo wa kufanya hivyo, mchezaji kama Joshua Budo Mutale, mchezaji kama Neo Maema, mchezaji kama Jean Charles Ahoua, lakini Morris Abraham, wote wanao uwezo wa kufanya hicho kitu.
Ndio. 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 Okay.
Lakini bado mwalimu anaangalia ni nani ambaye atakuwa sahihi na atayeanza kwenye kikosi chake.
Sawa.
Lakini kiujumla Simba hawachezi vibaya, wanacheza vizuri, na kikubwa ambacho Simba wamebadilika ni kwenda kufanya pressing. Yaani wamekuwa ni timu ambayo akipoteza mpira kwa Haraka wanawahi na wanaweza kufanya vizuri. Pengine labda tunaweza tukampongeza kocha wa viungo kwa maana Xavi ambaye alikuwa kocha under 20 sasa hivi ndo amepandishwa kama kocha wa viungo ya timu wakubwa.
Yeah.
Tumeona physicality wachezaji wapo vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo havikuwepo hapo awali sasa hivi vimerudi. Kwa hiyo naamini Simba anaweza wakafanya vizuri kama ataendelea na spidi hii na watabadilika hasa kwenye kutengeneza nafasi na kuzigeuza kuwa magoli.
Ndio, nani man of the match kwenye dakika hizi 90 za kuamua hatima ya Simba kupenya kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, Katalambula Yusuf?
Kwangu mimi Rushine De Reuck anastahili kuchukua man of the match kwa sababu kwanza kwenye eneo lake la ulinzi amekuwa akifanya vizuri sana, lakini ni moja ya mabeki ambao ni nasema ni calmness, yani ni mabeki ambao wana uwezo wa kutuliza timu na kucheza vile ambavyo wanatakiwa kucheza.
Okay. Ndio. Yeah.
Hata aina za pasi ambazo yeye anapiga unaona kabisa ni moja ya mabeki bora sana. Miongoni mwa maeneo ambayo ni wasifu Simba ambao wanafanya vizuri kwenye usajili ni pamoja na eneo la beki wa kati. Taingia kwa Henock Inonga, akaja na Chamou Karaboue huyu, lakini pia Shemaron Fondo na sasa hivi Rushine De Reuck wanafanya vizuri sana kwenye kusajili eneo la beki.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwangu mimi hapa Rushine De Reuck anastahili kuwa man of the match kwa vile ambavyo yeye amecheza na kwa namna ambavyo mara nyingi sana hata yeye ndio mchezaji mwenye touch nyingi sana, kwa sababu mpira ukitoka nyuma unaanzia kwake kwenda mbele, lakini pia pale katikati ukivurugika ukirudi nyuma bado unamkuta yeye. Ingawaje kuna style fulani ambayo leo Simba alikuwa wanacheza, kwa maana Rushine De Reuck alikuwa anakaa sana eneo la fullback ya kulia, alafu Chamou Karaboue alikuwa anakaa fullback ya kushoto, alafu pale kati nani alikuwa anacheza kama sweeper number 6 kwa maana Yusuf Kagoma.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi sana tulikuwa tunamuona Rushine De Reuck akifanya vizuri sana majukumu ya namba 2, na ni mchezaji ambaye pia alishawahi kutumika kwenye eneo hilo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mwalimu pia anatafuta pale ambapo atamkosa Kapombe, alafu labda mechi ambayo ina intensity kubwa ambayo labda anashindwa kumtumia Duchu, anaweza akamtumia Rushine De Reuck. Kwa hiyo leo alikuwa anafanya majukumu mawili kwa wakati mmoja na yote alikuwa anafanya akiwa sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi ana nafasi yeye ya kuwa man of the match.
Yes.
Lakini tu shida ni kwamba tumezoea mtu umpe man of the match yule ambaye amefunga goli au yule ambaye amefanya wonders na kadhalika, lakini kwangu mimi Rushine De Reuck ndo kwa man of the match kwenye mchezo wa leo.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusuf anaendelea kutuambia namna ambavyo game ilikuwa nzuri kweli kweli na ya kuvutia, lakini mnyama yeye alikuwa anacheza kikubwa, na ukiambiwa mnyama anacheza kikubwa tafsiri yake ni nini? Kwanza alikuwa analinda yale magobao yake ambayo aliyatengeneza dhidi ya Nsingizini kwenye mchezo wa kwanza, alafu pia alikuwa anatafuta tiketi ya kutinga kwenye hatua inayofuata. Alafu stories za kwamba huenda Simba kipindi cha kwanza hajacheza vizuri, sijui ilikuwaje kwaje. Huku watu wanacheza kikubwa zaidi, hawapelekeshi na miemko, hawapelekeshi na maneno, hawapelekeshi sijui na propaganda.
Yeah.
Mnyama anajua namna ambavyo anakwendaga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Katalambula Yusuf, nafikiri uniambie sasa tofauti kati ya mwalimu Fadlu na mwalimu huyu ama meneja Pantev ni ipi ukitazama namna ambavyo Simba inacheza kwa sasa, lakini wakati Simba inacheza kwa Mwalimu Fadlu, au bado mapema hatuwezi kuona tofauti kati ya walimu hawa wawili?
Naam. Ndio. Yes. Bado mapema, lakini kuna viashiria vinaonyesha utofauti wa jinsi ambavyo walikuwa Simba ya Fadlu Davids na Simba sasa hivi ya Dimitar Pantev.
Yeah. Yes.
Simba ya Fadlu Davids walikuwa wana uhatari sana kwenye eneo la mwisho, kwa maana kwenye kuscore.
Okay. Sawa.
Tumeona kwa kuthibitisha hili unaweza ukaona kwamba mchezaji kinara wa mabao kwa maana ametoka katika klabu ya Simba, namzungumzia Jean Charles Ahoua, lakini hapo umeona kuna magoli ambayo yamefungwa na Steven Desse Mukwala, lakini Christian Leonel Ateba pia amescore magoli mengi, lakini bwana mdogo Valentino Mashaka licha ya kucheza mechi chache, lakini pia amekuwa akifunga magoli machache.
Ndio. Charles Ahoua.
Kwa hiyo walikuwa bora sana kwenye eneo la kufunga magoli, lakini kwa Simba ya Dimitar Pantev bado naona kuna changamoto, ingawaje pia ni mapema, lakini kwa vile ambavyo wamecheza leo na hata vile ambavyo wamecheza mechi yao ya kwanza dhidi ya Nsingizini, tumeona mpaka Kibu Dennis alivyorudi, ile uwezo binafsi ndio uliweza kuamua kuweza kufunga magoli.
Yeah.
Kwa hiyo wana kazi kubwa sana ya kufanyia kazi eneo hilo, lakini eneo bora ambalo timu nyingi sana ndo zinataka kuwa hivyo, Tayari kocha Dimitar Pantev, kwa maana meneja Dimitar Pantev amefanyia kazi, kwa maana pressing pale ambapo mnapoteza mpira reaction yenu inakuwaje? Hiko ndio kitu bora sana ambacho kila timu anataka, na tayari nimeona Dimitar Pantev amekiweka. Nadhani tutakuwa mashahidi pia pale ambapo Simba alikuwa anapoteza mpira kwa muda gani ambapo wao walikuwa wanaupata, ingawaje sasa akishaupata kule kwenda mbele ndo kunakuwa na changamoto.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tofauti ni hiyo. Simba Fadlu alikuwa bora sana kwenye kuscore, Simba ya Dimitar Pantev ndio wapo vizuri sana kwenye kufanya reaction pale ambapo wanapoteza mpira. Lakini mengi na mengi, zile small small details tutaendelea kuziona pale ambapo timu itaanza kupata muda walao wacheze hata mechi 10 mpaka 15, ndo sasa tutaweza kukaa chini na kuanalyze kwamba timu hii ilikuwa ya Fadlu ina 1 2 3 na Dimitar Pantev ina 1 2 3.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mitaa inaendelea kuimba na sisi tunawaruhusu. Anaitwa Msimbazi. Unapiga kelele kidogo alafu unaendelea kuenjoy kweli kweli. Kale kwa wimbo kazuri, sio leo toka zamani mnyama hana mpinzani, sio leo toka zamani mnyama anaupiga mwingi, anaupiga mwingi mnyama, watu wanaitikia mnyama wa kimataifa mnyama, watu wanaitikia tena mnyama, mnyama nguvu moja mnyama, watu wanaitikia mnyama. Hivyo ndivyo ambavyo Simba anatuelekeza namna ambavyo mashindano haya yanahitaji ukomavu, ukubwa na kujitoa kweli kweli. Simba kongole, kwa sababu leo Tanzania imefurahi rasmi. Sasa timu nne kutokea Tanzania zimepenya kwenye hatua ya makundi ligi mabingwa Afrika 2, kombe la shirikisho 2. Tanzania tunaendelea kusimama pale juu ya mataifa mengi na tunatembea kifua mbele. Jina langu naitwa Cisco Katela Bula Yusuf amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, anaitwa Steven Mapunda, na mimi sina la ziada, waila linka maasalam.